Pusa, si ndo kunyamba au ndo kunusa? Mangiuswa tunawateka tunawakula kama sambusa. Jina ni Ramoka, kuna vile mi nadai kuomoka. Umeokoka na kwa kanisa uko na mogoka. Ngeus ni guan anapea na hadi kuwaguka. Sinanga tuku jumu judrain kwa ponge kwa mboka. Sinanga was, sinanga ras, sinanga rezo na kupiga maglas, sinanga time ya kudoze kwa class, sinanga time na mademo na blush, muwenda mabash ndo vute mashash, mupiga mawe na lipa na cash, na sugu wa pongi utadhani ni brush, na hii si blessing na wala si curse, si ndo kunyamba au ndo kunusa? Mangi uswa tunawateka tunawakula kama sambusa, si ndo kunyamba au ndo kunusa? Mangi uswa tunawateka tunawakula. RA Moka kwenye track. Ati?
Hiyo hiyo.
Ai. Okay. Napenda vako za kuwas tu. Sikizi panganga za watu. Kuna watu na viatu. Utaki tupate kitu. Ai, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. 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 Na seti kingem, yani na seti kingale. Kwanza nikitam, nikimix na mabale. Napata kirazi na kibakisha mabare. Napata kinyako na kizamisha makagare. Pate niko biz, niko haso, niko gangare. Mchele bila chumvi mini Krishna nite hare. Pepeta hiyo jing, nishikishe hadi nguare. Niko na shashola, ebuka mtuna. Ni weekend na dai kuspendi. Leta kina wendi juu wengine misipendi. Kuna karazi mtaani kame trendi. Eti ngeuswake amejibebea ukiedi. Niko ma area na jisharutu matiembe. Ngeus wangu ako ripe kama embe. Napenda kazi spendi vako za uzembe. Meni Ramadhan ukipenda nikajembe. Napenda vako za kuwas tu. Sikizi panganga za watu. Kuna watu na viatu. Wataki tupate kitu. Ai, hivyo tu, hivyo tu, hivyo tu. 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 Pale makejeneti manyongi mina changa, mina dandalori utadhani mi mchanga, mistari za kuroga utadhani mi mganga, na shika shika ngeusi ukipenda nite malokalindo miwaga nimejaza tuko pori, na serikali uwe jabambika na istori, na sipenda gingori nibaki nikiwori, sa inabaki nisafishe nikivuta kuska kwa kina Morris, kudunga kina Doris, kuishi freestyle utadhani niko Paris, kajaba kakishika tamaduya mina Addis, na kula kuku mzima ai. Okay, RA Moka Dandora Bades kwenye hard grounds ai, hivyo ndo wananitiaga ai. Hapa Uprising ndo mtaa na utanipata Last Kings Dandora Bades kwenye hard grounds.
What's up? Welcome to Purple Fox TV Kenya. Hapa ndo channel yenye tuna support my youth, ili waweze kusikika. Unaona hapa leo niko na nani?
Ramoka mwenyewe RA Moka, Ramoka babalao.
Ramoka, si ndio? Unaweza tuambie unatoka mtaa gani?
Natoka tu hapa Dando Uprising Phase 4. Hapa ndio maeria.
Na tumekuona yenyewe hadi ma freestyle zako ziko gangare vile umesema, si ndio?
Bana jo, ziko gangari.
Ziko gangare. Unaweza tuambia hii journey ya music ulianzaje?
Hii ni ya music si rahisi. Nilikam nikaigundua venye nilifika Inda. Ndo nikam nikajua naweza piga hii kitu. Ni kujaribu tu, kujaribu ndo kuweza.
Ulikuwanga umeenda inda?
Niko Inda time fulani 2020.
Juu ya ngori gani kwani?
Hivi tu hivi hivi moja moja tu mangwai mangwai. Lakini sasa tumepunguza. Mavijana hapo nje pia wajuaji. Hizi do pia si za drugs pekee. Tunaweza fanya vitu zingine pia.
Siku uko inda ulikuwa unarogea wasee ama kulikuwa kunaendaje? Ama ulikuwa umetulia?
Kwa tulikuwa tumetulianga tu. Best yangu fulani akaniambia, Ramoka unaweza, unaweza, watu walikuwa wanaroga roga. Na mimi nikapanda pale nikawapigia kitu tusafi, nikaona wameshangilia, nikajua hata hapa nje nikikam lazima moto iwake.
Na hivyo ndo kukaenda.
Na hivyo ndo kukaenda.
Unaweza tuambia yenyewe msee, yani kuingia kwa industry ya kuwa musician, ni ma challenges gani anafacing ndo aweze kumake it?
Challenges ni unapata msee ana wera kwenda studio inakuwa ni noma. So ndio upate hii do, unapata ngadi wengine wanaenda kuiba. Lakini msee kama mimi naenda naosha gari pale, napiga piga 1 2 1 2, Hiyo ndio challenge kubwa. Alafu bado challenge ingine inakuwaga masupporters. Unapata unapiga mziki hapa home, msitu hapa na kama nakwambia hizo ngoma, ungefanya hivi, ungefanya hivi, ungefanya hivi ndio ikuwe sijui aje, sijui ungefanya aje, anakusukuma chi. Sasa hapo kama una haujakaza, hapo unapataga umeacha. Fanya tu kitu yenye roho yako inafikiria, unafika tu.
Na ma project, una project mingi ama?
Project ni mingi, project ni mingi, aina tofauti tofauti, si genge peke yake, si genge peke yake, aina tofauti tofauti. Kitu tu yote kikam nayo nayo.
Kwa hivyo unaweza wewe si unatuambia unaweza piga genge, wewe unapiga genge ama unapiga gani?
Project
Unapiga ngoma gani specific?
mimi napiga zote zote, mi kama mimi najijua, yoyote tu yenye inakam ninayo. Niko na project mingi tofauti tofauti, mafans watasikiza hapo nje.
Unataka kuniambia unaweza piga hadi acapella? Ama
Akapela. Nikikalia chini rada ni safi, inasonga tu.
na sasa wewe nikuulize Ramoka, unakuwaga umesainiwa studio gani, si ndio? Ama unafanyaga na different studios ama?
Mimi nakuwaga nafanyaga na studio za mabeste zangu. Big up Ramji, big up Kelsam. Hao ndio watu naweza sema natambua. Kwa sana, kwa sana, kwa sana. Wanajenga mayouth, wanajenga mayouth sana sana sana. Juu mseka Ramji huku chini amejenga mayouth, amejenga mayouth sana. Mseka Kelsam huko anasaidia kwanza especially watu yetu Ghetto Icons. Mimi ni supporter wao sana. Number one, big up Ghetto Icon bana.
Ramoka. Na by the way tuliona kuna ngoma yako fulani imechezwa, si ndio? Inaitwa Dhobodha, si ndio? Hiyo ngoma unaweza tuguzia kiasi juu mi kwangu kipersonal ilinibamba sana hiyo ngoma. Hebu tuguzie.
Huyu noni anijui vile mini pongi fuaka na vile kimitambo jo miua ni haka mapumpu mayela tamanyako minatieka nacheza chini ya maji basi leo nanite na ngius jo ya landi anadai kunilamba na vile pongi yake wenye upe kama pamba na anakaa mkamba kwa bedi kana tamba na rarua rarua iyo turi nite kwenye gizgiz na kapiga kiskis sifungagi mlango juu nilipoteza kiskis kula cheese cheese mchume kuwe biz biz mimi nateka wote jo adi akina tristis na nakarusha kwenye bedi cheki vile nimestedi alafu joka koredi kamera usha adi jegi kwa bedi kampiga seti ikujo kama seti mimi nazama nikimedi masheza za ule pedi
Ramoka.
bana.
By the way sana naweza taka kukuulizaje? So unaona by the way huku ni ghetto, si ndio? Sasa watu huku wanachukuliangaje gengeton? Wana support ama?
Yeah, huku watu wana support lakini lazima ujue unapiga na style gani juu kwa saa hii tuseme kwa saa hii lazima upige kitu unique. Usipige tu kitu iko na kila mtu. Unapiga genge lakini unaipiga genge iko na tu na aina yako tu bana.
Na si by the way wase kuna wasapo wanasema gengeton inaisha, si ndio? So unaona kitambo gengeton ilikuwa ni hit, si ndio? Siku hizi watu wanasema gengeton imeendelea ikiisha ikiisha, si ndio? Wewe kivyako unaweza semaje kuhusu na hiyo story?
Mimi naweza sema genge haiwezi isha. Kulikuwaga na kina Meja, kulikuwaga na kina nani, na sasa hii bado wako. Msee ndio huisha, lakini genge haiwezi isha. Kama unaeka tu unakaza unacheki big up Meja, unacheki huni bazu mpaka saa hii yuko tu. Niyo design yake. Ngoma juu, ngoma lazima zitaendelea tu.
Uko na gang ya you ama?
Nakuwaga na watu wangu wanajiita Last Kings. Nakuwaga mimi King Nimsi, bro wangu Adamu. Na kuna mwenye ako shule atakam Tochalo, aka Junior atakam. Tunakuwaga watu wanne Last Kings. So hao wengine pia wanapiganga mashughuli zao, makolabo pia wako nazo. Tutazisikia tu. Tukipatana kimoja tunapiga shughuli.
Kwa hivyo wase wanafaa wa expect nini kutoka kwako?
Watu expect tu ngoma deadly deadly, hakuna mambo ingine.
Na wase wakitaka kuzipata watazipata wapi kwa social media?
The future utazipata kwa Ramoka ama Last Kings Gang.
Kienda hapo Ghetto Icons pia utapata Dhobodha hapo, hiyo ni ngoma yao waliniita. Yes, ndio.
Mko na YouTube channel?
Yeah, tuko nayo.
Inaitwaje?
Inajiita Last Kings Gang. Yeah.
Kwa hivyo wasee wafike hapo wa subscribe channel yenu, si ndio? Hebu ambie, hebu ongelesha hapo mafans.
Yeah. Mafans wafikie hapo, wasubscribe YouTube channel yetu inajiita Last Kings Gang. Bado unaweza enda utafute YouTube channel yangu inaitwa Ramoka, RAMOK, Dandoras Baddest kwenye Hardgrams.
Hebu ongelesha hapo wasee wataki kusupport talent, si ndio? Kwa sababu talent ndio unaweza shindwa na masomo, lakini talent ikuomoshe, si ndio? Unaweza ambiaje hao wasee wenye wataki kusupport talent, especially wazazi, si ndio?
Kwanza nikikam kwa wazazi, unapata mtoi anaweza piga hii shughuli, lakini unamfungia tu. Ndio masomo ni poa, lakini si haikubalingi kila mtu by the way. Ndio maana unapata kuna watu kaa kina Mariga, kuna watu kaa kina Wanyama, kuna watu kaa kina Diamond, kuna watu kaa Khaligraph. Au hiyo yao ni talent. Na huwezi jua mtoi wako atakuja kuwa nini. Usimfungie as long as aendi kuiba kitu ya mtu. Hawa wazazi hapo nje usifungie mtoi. Acha mtoi apige shughuli, huwezi jua kesho kutakuwaje. Labda hiyo ndio sahani yake.
Tukimalizia, ambia wasee watakupataje kwa social media handles ya mwisho, si ndio? Waambie.
Social media, Facebook unaweza nipata Ramos Diramoka. Post post hapo vitu zangu mingi mingi. YouTube channel unaweza nipata Last Kings Gang, ama unaweza enda utafute Ramoka. Utanipata hapo.
Vile mmesikia watu wangu wa nguvu, kama uko hapo na ni msanii, tafadhali ni DM. Kama unataka kuonekana kwa society, tafadhali ni DM. Mimi nitakuja hadi ukiwa wapi, lakini nitakuja. Kwa hivyo wazazi na nyinyi naweza waambiaje, endeleeni kusupport talent. Haujui mtoto wako atakuwa nini. Kwa hivyo make sure umesubscribe hii channel yangu ya Purple Fox TV Kenya, na bado usisahau kusubscribe hii yenyu inaitwa Last Kings Gang.
Last Kings Gang na Ramoka pia. Ramoka pia msubscribe.
Na by the way, tuseme mtu anataka kufanya naye collab, atakupataje? Ama unalipisha collab wewe?
Inategemea. Inategemea. Mimi kupatikana ni rahisi sana. Ukiwa tu best yangu pale Facebook, Ramoka, Ramos Diramoka, Ramos, RAMOZ. Utanipata. Na kama kwa namba nao namba tupatianangi hivi hivi, anifuate tu hapo. Sina Instagram, sina hizo zingine hizo bado.
Kwa hivyo vile umesikia huyu ni Ramoka na umesikia vile ni msanii, umesikia vile ame mash up, si ndio? Make sure hapo umemsupport. Kwa mimi naweza waambiaje, endeleeni kusupport talent. Tupatane kwa the next video tukiwa na wasanii wengine wa genje. Fiti.